Kampeni zao za kisiasa kwa muda wa wiki moja, huku wakitoa wito wa amani na usalama katika eneo hilo. Haya yanajiri baada ya zaidi ya watu 10 kuuawa, miongoni mwao akiwa ni afisa mkuu wa polisi huko Mchongoi na maeneo jirani chini ya wiki mbili. Celine Nyangere na taarifa zaidi.
Akiandamana na wabunge kutoka kaunti ya Baringo wakiwa katika ziara kaunti ya Nakuru, gavana wa Baringo Stanley Kiptis amesema kuwa kama kaunti ya Baringo wamechoshwa na visa vya ukosefu wa usalama kaunti hiyo, na kuwa hivyo viongozi hao wameamua kusimama pamoja bila kujali itikadi zao za kisiasa na kulaani mauaji na uharibifu wa mali eneo hilo.
Hapa tumekusanyika ili tupate na nafasi ya kueleza Wakenya kwamba Baringo tuna huzuni na tumehuzunika sana. Huzuni imetanda kote Baringo County minajili wasindikiza. Kuna wengi ambao wako hospitali hapa Nakuru, kule Baringo na pia Eldoret, kule Baringo na pia Eldoret, na hii imeleta huzuni nyingi sana.
Aliyekuwa gavana wa Baringo Benjamin Cheboi ameiomba serikali na Wakenya kusikia kilio cha wanabaringo.
We need to be heard. We are crying for the international community and the national community, Kenya as a nation, to listen to what's happening in Baringo. For me, I'll take a different dimension. This is an election year. Democracy is under threat. In Baringo County, the likelihood of people participating in elections because of fear is diminished. We are not only killing voters, but we are also discouraging and making it difficult for our voters to make choices.
Viongozi wengine kama vile William Cheptumo na Kipruto Kimosop pia walikuwa na haya ya kusema.
Mashule kadhaa katika Baringo North imefungwa, na hata sasa kwa mambo ya KCPE in Form 4 exams we have serious issues also. Shule kama Kipcherere, shule kama Lake Baringo, shule kama Yatia, Sibilo, Bartabwa, yale mashule iko katika boda yetu na Tiaty, ndio mahali tuko na shida kubwa ya usalama.
Number one, that we come together to mourn. Baringo is bleeding, and that all these leaders, led by our governor and members of parliament and all these leaders, we have come together as Baringo people to mourn, and we are asking the country to join us in mourning and in voicing the challenges that we are facing.
Naam, asante kwa taarifa hiyo. Kwenye michezo leo, Robert Chacha hajakuwa hapa, lakini naarifiwa kwamba kuna habari ya spoti ambapo Kabras Sugar pamoja na Menengai Oilers waliweza, hiyo ni ya rugby ile, waliweza kucheza hiyo jana ama hiyo jioni kwa mechi ambayo iliweza kuchezwa katika kaunti ya Kakamega. Tupate hasa kilichojiri katika mechi hiyo.